Asalamu alaikum ndugu wa Tanzania. Leo ni siku nyingine tena katika chaneli yetu pendwa ya Daily Life TZ. Karibuni sana katika chaneli yetu. Leo kwa mara nyingine tunawaletea elimu fupi au tunasema ni elimu juu kuhusu ya pampu aina mbalimbali. Hapo kuna pampu aina mbalimbali hapa mezani. Tuna pampu aina ya Shimge, tuna pampu aina ya Ingco na pia tuna pampu aina ya Doin. Hizi ni pampu mbalimbali zinazotumika katika majumbani na sehemu zingine zingine ikiwemo mahotelini, katika viwanda kwa ajili ya upandishaji wa maji ili tuweze kutumia kwa matumizi mbalimbali. Na pampu hizi ni pampu ambazo kwa sasa zimekuwa ni pampu ni pendwa sana kwa watumiaji. Watanzania wengi wanatumia hizi pampu kwa ajili ya kurahisishia kazi zao, na pampu hizi zimekuwa pendwa kwa sababu ya uwezo na ubora na umahiri wa utendaji kazi wa hizi pampu katika matumizi mbalimbali. Na kwa siku ya leo tutaanza kuzielezea hizi pampu kwa namna tofauti tofauti, kwa faida na hasara ya hizi pampu. Lakini leo tunaanza na pampu aina ya Ingco katika kuielezea. Ndugu wapenzi watazamaji mnaonitazama katika chaneli yetu ya Daily Life, leo ningependa kuanza na pampu aina ya Ingco. Pampu hii ni pampu yenye uwezo mkubwa katika utendaji kazi. Pampu hii ya Ingco ni pampu pendwa sana kwa Watanzania. Watumiaji wengi wanapenda kutumia pampu hii kulingana na ufanisi na utendaji kazi wa pampu hii. Sifa pampu hii ambacho ninaipenda hata mimi kuitumia ni kwamba ni pampu yenye uwezo, ina uwezo wa kunyonya maji au kuvuta maji umbali wa mita 32 kutokea chini ya kisima chako. Ni pampu yenye nguvu, ina uwezo wa kuvuta umbali wa mita 32 kutokea chini mpaka pale unapohitaji kutumia, nikiwa na maana katika tenki lako au katika sehemu ambayo wewe unahitaji maji yako yafike kwa ajili ya matumizi. Pampu hii pia ina uwezo wa kufanya kazi kwa muda mwingi na kwa masaa mengi, hata kwa masaa 24 kulingana na matumizi yako ya nyumbani, aidha viwandani au katika mahoteli, pia wanaitumia kwa ajili ya utendaji kazi mzuri wa pampu hii. Na pampu hii pia inafanya kazi kwa nyakati tofauti tofauti, iwe kipindi cha mvua, cha masika au kiangazi, kipindi cha shida ya maji pia inakuwa ni nzuri sana kwa matumizi. Na hata uwezo wa pampu hii, kuna kitu kinaitwa capacitor. Hii ni capacitor, ni kwa ajili ya kuistart pampu hii, ina microfarad 25, ni kwa ajili ya kuistart pampu hii. Lakini pia tukija sasa katika ubora au tunasema faida ya hii pampu aina ya Ingco. Pampu aina ya Ingco, faida mojawapo ni kwamba pampu hii inarahisisha kazi kwa mtumiaji, inamrahisishia namna ya ujazaji maji kwa uharaka, kwa sababu pampu hii ina spidi 2800 inazunguka ndani ya dakika moja kuhakikisha inapeleka maji katika tenki lako. Inafanya kazi kwa uharaka zaidi na kwa ufasaha zaidi. Lakini pia pampu hii ina hii ya Ingco yenye horsepower moja ina uwezo kujaza tenki la lita 1000 kwa muda wa dakika 5. Kwamba ni pampu hii ni nzuri kwa matumizi. Lakini pia pampu hii tunasema endapo utaitumia, utaipata vile vitu vya kuzingatia katika matumizi ya pampu hii, basi utadumu nayo, utaifanya pampu yako iishi kwa kipindi kirefu. Na hasara au changamoto ambazo watu wanakutana nazo katika pampu hii ni kwamba watu wanakuwa wanaitumia ndivyo sivyo, na wengi wanapata malalamiko kwamba pampu hizi hazidumu au zinawahi kuungua au zinawahi kuleta shida kutokana tu na vitu kushindwa kuzingatia vitu maalum au vitu msingi katika utumiaji wa hizi pampu. Tukianza na kitu namba moja ambacho watu wanakuwa wanafanya mistake, ambacho hata wewe ndugu mtazamaji, endapo unanunua pampu kama hii, inatakiwa uzingatie sana vitu muhimu katika utumiaji wa hii pampu. Cha kwanza, hakikisha kisima chako kinakuwa safi, nikiwa na maana umwite fundi mtaalamu wa visima akusafishie kisima chako kwa uzuri zaidi, akutolee lile tope ili pampu yako iwe sehemu salama katika uvutaji wa maji na maji yako yaweze kuwa safi, na hata pia kwa ulinzi wa pampu yako, ili pampu iweze kudumu, iweze kuishi. Hii pampu inahitaji mazingira ambayo ni safi na salama. Ikiwa na maana kukiwa na tope katika kisima chako, basi jua kwamba pampu yako haitafanya kazi kwa ufanisi, kwa sababu tope linaweza likasababisha au kupelekea kuziba na pampu isifanye kazi kwa ufanisi au na kwa ufasaha kama jinsi inavyotakiwa. Tuzungumzia swala zima katika hii pampu kushindwa kufanya kazi kwa sababu ya tope. Hapa naomba ndugu wapenzi watazamaji mnielewe kwa uzuri zaidi.
Naposema kwamba pampu hii inaweza kushindwa kufanya kazi kwa sababu ya tope au uchafu katika ndani ya kisima, nikiwa na maana kwamba katika hii pampu yetu upande huu wa chini kama mnavyoona ndani kuna kifaa kimefungwa ambacho kinaitwa ampera, kitaalamu inaitwa ni ampera, ambayo yenyewe inakuwa inazunguka kwa ajili ya kuweza kuvuta maji na kuweza kupeleka katika tenki lako. Sasa inapotokea tope linaingia humu katika uwazi wa chini huu, katika huu uwazi wa chini ambako kuna hiyo ampera ambayo inasukuma maji, ni kwamba itasababisha kuziba au kupelekea ujazo kujazajaza tope ndani ya ampera na kuifanya hiyo ampera ishindwe kuzunguka kwa ufasaha, na mwisho wa siku pampu yako itashindwa kufanya kazi kwa ufanisi, itashindwa kupeleka maji juu, na mwisho wa siku kama utakuwa mzembe zaidi, inaweza kupelekea hata pampu yako kuungua kwa sababu tu itakuwa inashindwa kufanya kazi vizuri, kuzunguka kwa ufasaha. Mota yako itapelekea, kwa sababu ndani kuna mota, itapelekea kushindwa kufanya kazi kwa ufasaha na kupelekea kuungua mota yako au hiyo mota kusukuma maji kupeleka katika tenki lako.